Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeingia hasara ya zaidi ya shilingi milioni 250 kutokana na uvujaji wa mitihani ya kidato cha pili Zanzibar kwa mwaka 2018. Akizungumza na wanahabari ofisini kwake leo, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma, ametoa tamko la kufutwa kwa mitihani ya kidato cha pili iliyoanza leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2018 kutokana na kuvuja kwa mitihani hiyo.
Leo Jumatatu tarehe 3 Disemba mwaka huu 2018, wanafunzi 34,848, kati yao wanaume 16,642 na wanawake 18,206 wa kidato cha pili wa skuli 189 za serikali na skuli 60 za binafsi za hapa Zanzibar wameanza mitihani yao kuingilia kidato cha tatu. Wanafunzi hao wameanza kufanya mtihani leo hii Jumatatu, na mitihani hiyo inatarajiwa kumalizika tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2018, ambayo ni siku ya Jumanne. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imepata taarifa za kuaminika kwamba baadhi ya watu wasio wahusika wameipata baadhi ya mitihani kabla ya wakati wa kufanywa kwa mitihani, na tayari mitihani hiyo imeanza kusambazwa kwa kutumia njia mbalimbali zikiwemo za kielektroniki kinyume na taratibu za ufanyaji wa mitihani. Kutokana na kuvujishwa kwa mitihani hiyo ya kidato cha pili na kwa lengo la kuleta haki na usawa kwa watahiniwa wote, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar inapenda kuwajulisha wananchi wote, walimu, wazazi, wanafunzi wote kwa ujumla na walezi kuwa mitihani yote ya kidato cha pili kwa mwaka 2018 ikiwemo na mitihani ambayo imefanywa leo imefutwa kutokana na kukiukwa kwa taratibu za ufanyaji wa mitihani. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali itatangaza tarehe nyingine ya kurejea kwa mitihani hiyo mara tu matayarisho yatakapokamilika. Kwa muda huu, wanafunzi wote kidato cha pili ambao walikuwa wanafanya mitihani hiyo wanatakiwa waendelee na masomo yao kama kawaida katika skuli zao. Kutokana na taarifa hii, tunaomba sana walimu wote na skuli zote ambazo zina wanafunzi wa kidato cha pili waendelee na shughuli za usomeshaji katika skuli zetu.
Aidha, Riziki amesema kuwa kutokana na uzembe kwa baadhi ya watendaji ndio chanzo cha kuvuja kwa mitihani hiyo, pamoja na kusema kuwa serikali haitomvumilia yeyote atakayegundulika kuhusika na uvujaji wa mitihani hiyo.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali inatoa onyo kali kwa watu wote ambao wameshiriki katika uvujishaji na usambazaji wa mitihani. Wizara inaendelea katika kuwatafuta kwa kutumia vyombo husika kwa nguvu zake zote na itawachukulia hatua kali za kisheria wahusika wote ambao watabainika kushiriki katika zoezi hili. Na tayari kuna baadhi ya watu tumepata taarifa kwamba wamehusika, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea na kulifanyia kazi suala hili. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imesikitishwa sana na kitendo hiki ambacho kimeleta usumbufu mkubwa na hasara kubwa kwa serikali na taifa na jamii kwa ujumla wake. Baada ya hayo, kama ambavyo taarifa tumetoa ni kwamba mitihani hii ya form 2 ambayo ilikuwa imeanza tumeshaifuta, na kesho hakutakuwa na mitihani yoyote ambayo itakuwa inaendelea.
Kutokana na hali hiyo, wanafunzi wa kidato cha pili wanatakiwa kuendelea kusoma hadi pale wizara itakapotoa taarifa ya kurejewa kwa mitihani hiyo.